Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imeshauriwa kuwafundisha wanafunzi kwa vitendo badala ya nadharia wanafunzi wanaosomea masomo ya sayansi ili kuwavutia zaidi kusomea masomo hayo. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Young Scientists Tanzania, Dr. Gozibert Kamugisha, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari.
Sayansi imekuwa ikifundishwa kwa nadharia zaidi. Sasa hiyo imekuwa ikiwafanya wanafunzi wasiipende sayansi. Wanafunzi wamekuwa wakisoma sayansi, kwa mfano mwanafunzi anafundishwa logarithm, anafundishwa integration. Yaani anaona kama ni kitu ambacho kinaanguka kutoka angani. Haoni connection yoyote kati ya kitu anachofundishwa darasani na maisha anayoishi. Hiyo imekuwa ikiwafanya wanafunzi wasiipende sayansi. Lakini kwa kupitia Young Scientist, tukienda kwenye hizi shule tukakutana na wanafunzi, nawaambia okay, kwenye biology unasoma kitu hiki na hiki na hiki. Kwenye physics unasoma kitu hiki na hiki na hiki. Je, unaweza ukatumiaje hiki kitu ulichokijifunza darasani kumaliza tatizo ambalo unaliona pale kwetu nyumbani, tatizo ambalo unaliona kwenye jamii yako? Sasa wanafunzi wameanza sasa kuitumia sayansi kufanya vitu mbalimbali, kutafuta suluhisho ya masuala mbalimbali.
Tuendelee na Kurasa. Mtandao wa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania TSNP umesema wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu watakosa fursa ya kupiga kura kufuatia tume ya uchaguzi nchini NEC kupanga ratiba ya uandikishaji wa wapiga kura kwa mfumo wa BVR bila kuzingatia ratiba ya kufunga na kufunguliwa kwa vyuo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, kiongozi wa haki za wanafunzi wa mtandao huo Shitinde Venance amesema kuna wanafunzi zaidi ya 600,000 wenye sifa ya kujiandikisha kupiga kura nchini wakati huu ambao vyuo vingi vimefungwa, wanafunzi katika mikoa wanaotoka tayari zoezi la uandikishaji wa wapiga kura limeshapita.
Mtandao wa wanafunzi unaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kupeleka mashine za BVR kit vyuoni katika baadhi ya vyuo ambavyo vipo Dar es Salaam, na mpaka tarehe 16 ambapo wataanza uandikishaji bado vitakuwa vinaendelea na shughuli za kufundisha wanafunzi, au wapelekewe BVR kit ili waweze kujiandikisha huko vyuoni kwao. Na tatu, mtandao wa wanafunzi Tanzania unapenda kusisitiza tena Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba endapo wanafunzi wataikosa haki yao hii ya kikatiba ya kujiandikisha na kupiga kura, basi wanafunzi wote kwa umoja wetu pamoja na hatua zingine tutakazochukua tutajipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kupinga uchaguzi usifanyike tarehe 25 mwezi wa 10. Maanake tutafungua shtaka mahakamani, tutafungua jalada mahakamani kusimamisha uchaguzi mwaka 2015 Tanzania tarehe 25 mwezi wa 10 mpaka pale wanafunzi wote nchini wenye sifa za kujiandikisha watapojiandikisha na watapopata fursa yao ya kupiga kura.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la maendeleo na biashara la Umoja wa Mataifa UNCTAD limewataka wananchi na serikali za Afrika kutumia ripoti mbalimbali zinazotolewa na mashirika ya kimataifa ili kuboresha hali ya ubora wa biashara na maendeleo katika nchi zinazoendelea barani Afrika. Wito huo umetolewa na mtaalamu wa masuala ya uchumi kutoka UNCTAD Bi Laura Paez wakati akiongea na Kurasa juu ya mwamko wa nchi kuzitumia ripoti mbalimbali zinazotolewa katika maendeleo ya nchi mara baada ya kuzindua ripoti ya maendeleo ya uchumi wa Afrika kwa mwaka 2015.
As you may know, today we are presenting our Economic Development in Africa report 2015, which this year looks at the issue of unlocking the potential of services trade for growth and development. That this report is making for them an important difference in terms of how they conceive and how they design their policies in their countries. So we hope that this year's report will help countries in the tripartite area as they discuss issues of trade and services negotiations into the future, but also all African member states as they discuss the Continental Free Trade Area that is to be launched in 2017.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika Lemengi alofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.